Nakusumbuanga eh?
Tukulia baby face.
Utoki tu kwa kila baby face, baby face, baby face.
Yaani wewe nimeingia tu kwa kiseni kidogo, vu umeenda, ulienda bila kuwaza kitu.
Sasa si mimi naenda kazini Kawera. Si naenda kazini. Na wewe nimekuacha kwa nyumba uangalie nyumba.
Oh. Unaenda kasi bila kuwaza kitu, njioni ndio ulialie.
Oh, okay, sawa sawa. Wewe enda kazi basi, mimi nirudi kwa nyumba. Kama unataka namna hiyo.
Sasa si uwaze kitu ninunue sapa njioni.
Oh, okay, sawa sawa.
Kwani hauelewi hizi vitu?
Kisirani, kila mahali kisirani, kisirani. Haya, chukua, chukua, haya, chukua. Chukua hiyo.
Ndio kulia baby face.
Haya, enda nyumba. Nini?
50.
Si ndio?
50.
Si ndio?
Baby face.
Ni nini?
Hii unajua hata mboga sijanunua.
Si hapo hapo tu utanunua mboka.
Na unga
Si hapo nini pale? Ni nini?
na mafuta.
Si utatoa hapa. Lakini Kawera kweli unasikianga kweli?
Baby face, wewe umeenda soko hivi karibuni ukaona vile mambo yako. 50.
Si ndio? Enga Kawera, rudi kwa nyumba please. Please, mimi sitaki kisirani. Saa hii naondoka naenda kazini. Enza, enda.
50 baby face.
Go, si ndio?
Isa sawa. Na wewe leo unalalia njugu ndio ya 50.
Oh, sema tu namna hiyo.
Njugu.
Nikute njuku utanishangaa. Enda.
Utaona.
Sia, sia.
Utaona.
Hata kama mama kanatwanga namna gani. Na hata kaendangi kutafuta, kakiambiwa 50, 50, 50. Yewe. Wewe shauri yako.
Kiongozi wa mashtaka, umeleta mashahidi kuhusiana na hii kesi?
Mheshimiwa? Ndio mheshimiwa.
Unaweza kufanya haraka na kuwaita.
Sawa mheshimiwa, asante.
Yes, Your Honor, I have a request.
Shahidi wa kwanza kizimbani, Bi Kawira.
I'm a very busy man. I'm catching a flight at 3 p.m.
Harakisha.
Sasa
Unimalizia haraka haraka.
mshtakiwa,
Yes.
Tembea ni kama una
hautatuharakisha, si tuko kazini. Wewe kama ndege itakuacha ama itakungoja, hiyo sisi hatutaki kujua.
Hamwezi nifanyia namna hiyo, you cannot.
Lazima ufanye kesi.
Ndio nimele.
Majina yako kamili?
Kawira Makokha.
Kawira Makokha. Wewe ni wa gani?
Gatombeko.
Kato?
Mbeko.
Hiyo ni tene gani?
Ya Sunday ya Ndarama.
Wewe ni Mkristo. Asante sana Kawira Makokha. Inua hii juu, rudie maneno nyuma yangu. Mimi Kawira Makokha naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Mimi Kawira Makokha naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli.
ni ukweli, ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Kawira Makokha.
Bi Kawira Makokha.
Yes sir.
Tueleze unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi za hapa na pale. Hakuna ile specific.
Aha, lakini una kazi unafanya.
Tu ya nyumbani.
Sawa sawa. Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Mimi nimeolewa. I am happily married to one baby face Makokha.
Endelea.
Sasa mundosi wa Makokha anaitwa Madam Saa. Madam Saa ako na Madam Saa.
Madam?
Madam Saa ni nini?
Madam San nini?
Madam Sunita Saa.
Oh, Sunita.
Sasa unamuita Madam Saa.
Endelea.
Ako na servants quarter. Sasa sisi tunakaanga kwa servants quarter. Sasa wasa nikwambie.
Wewe.
Huyo Madam Saa ako na roho safi. Sasa kila wakati akienda hata akinunua kakitu kazuri anakuja ananiambia nione hivyo.
Endelea.
Sasa hii siku alienda yeye akaniambia ati watu wa familia yao kuko na harusi na pia akanialika harusi.
Endelea.
Ta imagine ukisimamia harusi ya Wahindi.
Wewe. Wewe utaheshimu koti hii.
Oh, sorry.
Wacha kufanya vitu ambavyo havifai.
Sorry. Yeye ni mtu wa mangurundi, maornaments, mafull stop, mamina.
Huyo ni Bi Sunita.
Ma full stop
Endelea.
Madam Saa.
ya nini?
Mafull stop hii wanaekanga hapa ndio waseme hivyo.
Oh, hizi vitu wanabandika.
Na mina, mikadhe, mawangiri, vitu kaa hizo.
Ndio unaita madam, unaita full stop. Aha.
Na inakuanga ni sangorundi.
Sasa so ukaalikwa pale, nini kilifanyika baadaye?
Sikualikwa. Sasa si akanunua hizo mangurundi ndio aende kwa harusi akiwa smart.
Endelea.
Sasa wakati alinunua ngurundi re, sema
Endelea.
Aliponunua ngurundi akaniambia twende ikapimwa kwa sonara wake. Ito ankwire. Si kikageuka kia montoka ilipomerotiwa kia montoka kiatuika intaka.
Wewe unamaanisha nini? Unaongea nini?
Ile si ngurundi, ilikuwa imepakwa rangi.
Baada ya kugundua kuwa sasa mkagundua kuwa ile sio gold yenyewe.
Ya antaka. Si ngurundi.
So mkachukua hatua gani ama mlifanya nini?
Hata hakuna hatua tulisukua. First of all, Madam saa alifenti.
Baadaye
Alifenti. Wakati alifentuka, mimi nikamwambia asijali. Haya ni mambo ya dunia.
Ati alifenduka. Kufenduka.
Yani akapata fahamu.
Hebu ongea vile tutaelewa.
Akapata fahamu, nikamwambia aite polisi.
Oh,
Sasa ndio mimi nikasia hiyo kesi hapo, polisi wafanye kazi yao.
Yule mtu ambaye aliweza kuwapatia ama kumpatia ile gold, uliweza kumwahi kumuona? Mheshimiwa ameweza kumtambua?
Wewe una swali kwa shahidi?
Ndio, niko na swali. Ulikuwa Sunita kinunua hiyo gold?
Asikukua.
Haukukuwa. Wewe ndio ulirudi ukampeleka akanunua mawe, si ndio? Inakaa kama matope.
Wewe hata hiyo sio mara ya kwanza unamuhusianga.
Na imewahi kuwa matope ama kuwa mawe?
Sasa hapo sijui wakati wa sonara mimi ndio nilikuwa hapo na ikakuwa matope.
Hebu elezea, umemwambia hii koti hauna kazi, unafanya kazi mbalimbali.
Usijaribu kuongea vibaya. Housewife is also job full time.
Kwa hivyo nikieleza mahakama hii mawe ndio unauza as part of your job. Naweza kuwa nasema rongo?
Sasa nikwambia utaheshimu hiyo kipara yako, usiongee vibaya.
Sina ingine mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine?
Hakuna shahidi mwingine ambaye ni afisa wa polisi.
Huyu ni mjeuri.
Asante kwa wakati wako.
Mtu ajielewe.
Afisa wa polisi, wewe ondoka.
Sai. Utaongea.
Toka nje. Wewe.
Mimi Bangili Ali Barwako anaapa ya kwamba maneno ile mimi atasema ndani ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Bi Bangili ya Barwako.
Ndo
Kama afisa wa polisi, nini kilifanyika ama mlipata kesi gani mbele yenu?
tulipata malalamishi, iko mwindi anaitwa Sunita Sa alipata muuzaji wa dhahabu akanunua, lakini yeye kwenda kupeleka kwa sonara yake ili atengenezewe kwa yani ya na pia atengenezewe kwa design yake.
Endelea. Ndio. Aweze kuangalia kama thibitisha kama.
Sasa ikapatikana ni matope,
So baadaye nini kilifanyika?
Ni matope ama ni hii mawe iko hapa mbele ya koti?
ilikuwa mawe amekotiwa na gold,
Unaweza thibitisha kuwa ni hii sawa sawa.
ndo hii
Au mlifanya nini kama afisa wa polisi?
Sasa tulimuuliza yeye atuonyeshe mwenye alimuuzia, tukakamata yeye.
Baadaye huyu jamaa mlikamata, unaweza mtambua kwenye koti?
Ndio hapa bwana Ondiek.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Ndio.
Mshtakiwa una swali?
Niko na swali kwa police officer.
Uliza.
Ndio
Ulikuwa huyo Sunita akiuziwa mawe?
sukwa
At what point were you called? Wakati alikuwa na gold ama akiwa na mawe?
akuwa na mawe ndo
Akiwa na mawe. Kwa hivyo kuna uwezekano nilimuuzia dhahabu akarudi akabadilisha mawe ili wanifix wanilete hapa.
hapana, hakuna uwezekano, sababu ile dhahabu yeye aliusia yeye akapeleka kwa sonara yake ibimwe ndo hata atengenezewe kwa ile hali yeye anataka, ndio ikapatikana ni mawe.
Unasema hapana kwa nini? Unamjua? Ngoja kidogo. Mimi nakuuliza wewe, unajua kuna mambo ingine ambayo wewe uelewi. Are you a geologist?
Hapana, mimi ni polisi tu, solowi sukwa.
Unaelewa mambo ya mawe? Ulikuweko dhahabu ikiuzwa. Unarudi kuja baadaye ikiwa mawe na unasema ilikuwa dhahabu. How can that be?
Sasa wewe alikoti na gold mawe, wewe alikoti mawe na sukwa.
Ulikuweko nikikot? No, were you there?
Tumeona wengi kama wewe wa kuibia raia kwa uongo.
No, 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 no. No. Police officer, achana nao wengi. Hii ulikuweko nikikot au kwa police officer?
Sikukua ndio.
Endelea na kazi yako taratibu kabla sija kuripoti kwa nini? Kwa ofisi yenu.
Just report upate wewe anajiingiza ndani ya shimo mwingine, wewe huwezi toka.
Yes. Hakuona nikipaka, anasema ilipakwa rangi. How? Toka, si utoke uende nani?
Wewe.
What
Naamrishwa na karani wa
Wewe sasa
are you doing?
koti, sio wewe.
Wewe.
we sio una control hii koti.
You see, I told you,
Mimi ndio na control hii koti.
in fact,
Unasikia? Asanti sana ofisa.
20 minutes to go ndio niondoke.
Mheshimiwa, kunaye shahidi mwingine?
Utaondoka tu mzee. Wacha wasiwasi.
Kunaye shahidi mwingine mheshimiwa?
Tunaye.
Shahidi tatu kizimbani. Wewe.
Mimi iko chapa wewe na hiyo gold yangu, wewe iko chukua gold yangu iko fanya painting hapo.
Wewe, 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 wewe. Wewe, wewe. Wewe,
Mama, we.
Mama, mama, mama.
Wayo.
Weka hiyo chini.
Lakini
Iko gold.
Weka hii chini. Your name?
Mrs. Sunita Sah.
Mrs. Sunita Sah, raise your right hand.
Why am I rising?
You are about to take a plea.
Hello.
Yes, repeat the following words after me. I, Sunita Sah, I do swear that the following statement
I, Sunita Sah, I do swear that the following statement
I'm going to give to this honorable court
I'm going to give to this honorable court is nothing.
is nothing but the truth.
Of course it is the truth. I'm telling you the truth.
Is nothing but the truth.
Is nothing but the truth.
Thank you very much.
Thank you very much.
Madam, can you stop crying?
Yes. But it is painful, Mama.
I'm not mama.
Oh, sorry, madam.
I'm your honor.
Oh, Your Honor. Pole iko.
Bas. Unafanya kazi gani?
Mimi hapa niko fanya kazi, mimi iko wife of a very rich businessman, hata mimi iko business dogo dogo mingi sana. Mimi hapa niko fanya kazi.
Sawa, tueleze unachofahamu ama kilifanyika kuhusiana na kesi hii.
What?
What happened? What happened?
Mimi nasema nini sasa?
No, kindly, tulia, tulia.
Madam.
What is Tulia now?
Calm down.
Who is Tulia?
Calm down. Calm down.
Madam, can you explain to this honorable court what happened on that day?
Calm down.
What is Tulia?
Madam Sunita, Madam Sunita, you are here as a witness.
Sasa
Yes.
Whatever you're going to say is going to help this court to make a ruling. So kindly calm down first.
So if you keep on crying, what do you expect us to do?
Tuambie kile kilifanyika. What happened?
Sasa unajua mimi iko penda gold sana. Ona mimi iko here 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 here, hata viatu iko gold eh?
Yes.
Sasa mtu iko kuja mwambia mimi friend yangu mtu ingine iko uja gold mzuri sana, bei mzuri. So mimi iko chema kuja leta ye jumbani, ye iko kuja jumbani yangu iko onesa mimi. Sasa hiyo mtu iko kusa kuja na iko na my panya kazi iko itwa Koha Koha na bibi yake.
Makoha.
Koha Koha iko yangu hiyo.
Eh?
Kohoa, kohoa.
Alafu yeye na bibi yake iko friends sisi, yeah? Sasa anafanya kazi jumbani. Sasa mimi iko ita hawa anasema hona hiyo mtu kusakuja, unajua ya Koha Koha iko kubwa kubwa. Sasa ye kuwa bouncer yangu.
Sa ule mtu amekuja na ile gold.
Yes. Iko kuja na gold. Sasa mimi iko price sana, ha? Ye iko uja mimi very good bay, yeah? Sasa mimi iko nunua. Alafu kama mimi itakaenda sasa na paya hiyo gold na paya design namna hiyo. Very okay, design smart sana.
Sawa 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 sawa.
Wetaka ya bibi? Oh, okay.
Baadaye nini kilifanyika?
So mimi iko enda kwa goldsmith. Alafu goldsmith yangu iko moja, iko hapo Parklands.
Yeah.
So mimi iko enda pale, ye iko sema gold iko packing. Hapana iko gold, iko stone.
Oh, unamaanisha hii ndio kile ambao ulikuwa umeweza kununua. Sawa sawa.
Alafu unajua ye iko mwambia mimi namna hiyo, mimi iko anguka namna hiyo.
Pole pole tafadhali.
Pole, don't die, don't die, don't die.
Simama, simama, simama. Sawa sawa. Sawa sawa. Mwishowe ulifanya wewe, mwishowe what did you do after discovering that everything was okay?
Mimi iko amuka ne, mimi iko paint.
Are you able to identify that person who sold the gold?
Iko hiyo, hapana iko nywele, hapana iko akili kidogo hata iko mtu mbaya sana.
Mheshimiwa ameweza kumtambua?
Mshtakiwa na swali kwa shahidi?
Ndio mimi iko swali.
Uliza.
Sunita Sah.
Mrs.
Mrs. Sunita Sah. Milioni 3 ulipeana, si ndio?
Yes, to you.
Ile ulinunua ni mawe ama ni dhahabu? What did you buy? Did you buy a stone or gold?
I thought gold, which was stone.
Gold. No, wait a minute. It was gold. Until you took it somewhere in Parklands, ikabadilika.
Hapana iko badilika. Ye iko shohonesha mimi iko fanya rubbing namna hiyo kuona iko gold, hapana iko gold. Hapana iko gold, iko stone.
Wewe.
Madam, madam.
Mimi taka paint tena.
Madam, madam.
Umewahi kununua gold kwangu siku ingine?
Madam.
Siku moja ingine.
Siku moja ingine.
Iko siku moja iko kuja.
Na hiyo ingine ilikuwa mawe?
Hapana.
Hapana. Kwa hivyo nikieleza mahakama, mheshimiwa, naweza kuwa nadanganya hii koti yako nikisema ya kwamba
Iko dangaya wewe.
Goja.
huyu mama nilimuuzia gold, akaenda akadanganywa, akapewa mawe na sonara kule alipeleka.
Are baba, hiyo sonara iko na mimi sale mimi ko msichana dogo niko fanya hiyo kwanza.
Wewe kusaleta kusakuwa na habit sasa kukula kula mtu, wewe iko kula mimi kabisa.
Mawe utajenga nayo. Sina swali lingine.
Yana hiyo mtu.
Thank you. Tunaye shahidi mwingine.
Utafanya nini?
Kuna shahidi mwingine wa mwisho, Bwana Makokha. Thank you for your time.
Thank you, madam.
Mimi iko chapa tu wewe na hiyo slipper ya gold, alafu wewe iko jua faking ni nini ya? Wewe, I'm telling you wewe, 3 million alafu stone.
No. Tulia, calm down tafadhali.
Utalia tu siku mbili itaisha.
Wewe heshimu koti.
Aliniambia nimletee tishu.
Njoo wewe.
Alikuuliza kule choo iko.
Alikuuliza.
Mpatie hiyo tishu.
Heshimu koti ya kizimbani.
Heshima kwa koti nani? Majina yako kamili?
Alphonse Makacha Toto Makoa.
Wewe ni wa tene gani?
Hii ya nini ya Kutundu.
Ni tene gani hiyo?
Manyanziza iganisa kutundu.
Wewe ongea lugha.
Wako bai.
Lugha ya taifa.
Ndio nasema hii kanisa kupika ngoma.
Kupika ni kanisa. Kwa hivyo wewe ni Mkristo.
Tunapikanga ngoma.
Wewe ni Mkristo.
Mkristo.
Shika hii.
Ndio.
Inua juu.
Ndio.
Rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Alphonse Makacha Tot Magoha.
Mimi Alphonse Makacha Ngwa Toto Makoa.
Naapa ya kwamba wewe tumia lugha ya taifa.
Ngwapanga ya kwamba Si ndio hiyo naongea?
Wacha kujiambia maneno bwana.
Sawa sawa.
Naapa ya kwamba.
Naapa ya kwamba.
Maneno utakayosema mbele ya koti ni ukweli.
Maneno utakayosema mbele ya koti Ni ukweli.
Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Bwana Makokha, unafanya kazi gani?
Si nimeambia huyu tu hapa saa hii sasa hivi.
Tafadhali kwa manufaa ya kesi unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi kwa nyumba ya nini, kwa nyumba ya Sunita.
Kama kazi aswa kazi gani?
Ama house girl mheshimiwa.
Wewe ni mwanaume, hiyo ni house boy.
Si ndio house boy ndio hiyo nasema.
Ya, sawa sawa. Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo tunakumbana nayo leo hii.
Oh, ilikuwa ni tarehe ngapi? Ngoja tu. Ilikuwa ni tarehe.
Tafadhali tueleze.
Okay, sawa sawa. Hiyo siku nakumbuka vizuri sana mheshimiwa. Hiyo siku mimi nilipatana na mzee mwingine, na huyo mzee alikuwa anafanya biashara ya nini? Ya kuuza dhahabu mheshimiwa. Sasa hapo mbeleni huyu Sunita ambaye anafanyia kazi ni mtu alikuwa anatafuta dhahabu.
Yaani dhahabu.
Za kuenda walikuwa na ile inaitwangwa sherehe mheshimiwa. Nikamwambia mimi nimempata nini? Mtu ambaye anafanyanga nini? Anauzanga nini?
Anauza dhahabu.
Dhahabu mheshimiwa. Ni huyo mama akaniambia twende ufanye nini? Twende umuite.
Wewe.
Nikaenda.
Wewe.
Mimi huyo. Nikaleta huyo mtu.
Aha.
Wakaonana na huyo mama
Mama Sunita.
Huyo nini? Sunita. Wakaonana. Wakaongea hapo, kuongea, wakaelewana. Huyu mama Sunita natanga kukola ndi. Natanga kubugula mang'ondo nabukula echeki.
So wewe sikia.
Akachukua cheki.
Sikia kwanza. Kwa ufupi unasema kuwa ulete pale Bi Sunita aliweza kuzinunua.
Aliweza kuzinunua.
Baadaye nini kilifanyika?
Baadaye mheshimiwa, hapo ndio Sunita kaniambia twende kwa Sunura sijui anaitwangwa nani wale wa kupima.
Sonara.
Sonara.
Sonara ndio hao mheshimiwa. Tukaenda wakapima mheshimiwa. Kupima.
Nini kilitokea?
Guess what?
Wewe.
Guess what my friend? Guess what?
Si useme tu bwana.
Sema kile wewe ndio unajua kile unasema hapa.
Mimi nakwambia iliwekwa ile inaitwangwa chemistry. Wakaweka chemistry yao, kuweka hiyo chemistry ile nini ikaanza kufanya nini? Kuyeyuka.
Kuyeyuka. Inamaanisha ilikuwa ni kitu mbaya.
I don't know if it was bad kwa sababu sijaona sababu mimi Ilinyanyuka.
Sasa nini kilifanyika? Nini kilifanyika baada ya nyinyi kugundua kuwa kuna shida?
Ndio alifanya kwenda kuripoti kwa polisi, ndio huyo jamaa kabla atoke hapo, kabla apatiwe hiyo pesa alikuwa ashapatiwa. Ndio atoke hapo, tukakuja huyo jamaa akashika.
Sawa sawa, kwa huyo jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Si obvious, nani amjui?
Ako wapi?
Ni tajiri, ni mtu anajifanya tajiri sana huko.
Yuko wapi?
Ndio kile pale kibaba.
Nayo tu mheshimiwa.
Wewe mshtakiwa una swali kwa shahidi?
Ya, niko na swali.
Uliza.
Ndio.
Yes.
Houseboy ya Sunita.
Si house boy, house girl.
Sunita alikuwa hapa akasema si mara ya kwanza mimi kumuuzia dhahabu. Ni kweli? Na ile yote nimemuuzia hapo mbeleni haijawahi kuwa mawe. Si ndio?
Singine
No, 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 haijakuwa mawe.
Siku sijawahi ona mimi ukimuuzia, ni hii ya kwanza niliona.
Haya. Unasema kwamba ulinipeleka kwake nikamuuzia dhahabu.
Ndio.
Ile dhahabu nilimpelekea we ukinipeleka na ukiangalia, ilikuwa dhahabu ama ilikuwa mawe?
Ilikuwa mawe na utongo.
No, ngoja kidogo.
Ilikuwa utongo.
Kwa hivyo wewe ulipeleka mimi kwa Sunita nimuuzie mawe ya kujenga.
Ni mawe.
Hapana, si ya kujenga.
Ilikuwa ni dhahabu.
Ilikuwa umpelekee dhahabu.
No, ilikuwa ni dhahabu. Si ulikuwa nikimpatia?
Ilikuwa nilikuwa ukimpatia.
Na mbona kabla mjapeana pesa mkiwa na Sunita hamkuenda kufanya hiyo uchunguzi mnaniambia?
Ndio tulifanya hapo saa hiyo, immediately ukakuja ukashikwa.
Baadaye baada ya nyinyi kunilipa 3 million, nikieleza mahakama Makokha, ile uchungu ulisikia ndio ukaanza kuleta hii mambo yote yote, mpango ati dhahabu ilienda sijui mkapima wapi ikakuwa mawe. Yote nikisema ni mpango yako, naweza kuwa nasema roho.
Mi sinanga mpango ya kando. Hiyo si, hiyo ni urongo kabisa.
Mpango ya kando.
Sio ni kama anasema ati nilikuwa na mpango na Sunita.
Nani amesema una mpango ya kando?
Sikukuwa na mpango na Sunita mimi.
No, mpango ya sababu ulisikia uchungu.
Nilisikia uchungu kwa sababu ulimuuzia mawe na utongo.
Ngoja kidogo Makokha, nilikuwa supposed nikupatie percent yako ya kutafuta customer, si ndio?
Ni kweli? Ni kweli?
Ehe, na pesa yenyewe ndio ulikuwa unangojea ukuje uchukue.
Ni kweli?
Ulikuwa
Nilipokuambia kwamba bado sijakaa pesa, ndio hapo mkaenda kwa Sonara, si ndio?
Ndio.
Uliposikia kwamba nimekwambia bado haijatoka ndani ya bank, ukakasirika, ukaenda ukamwambia Sunita, tuseme hii ni mawe, ndio huyu jamaa rudishe pesa, si ni kweli?
Ndio. Ndio. Hiyo ni kweli.
ni kweli?
Amesema nini mheshimiwa?
Unaona?
Sasa kama ulisema ni kweli na unakuja kusimama hapa mbele ya koti ukisema, sikia, hey, kiongozi wa mashtaka,
Ananichanganya mheshimiwa. Ananichanganya mheshimiwa. Which is tafadhali jaribu Kisungu kama Kiswahili imekushinda.
Mheshimiwa.
Please. Mwambie ajaribu Kisungu kama Kiswahili imemshinda.
sikiza, unaelewa ameongea Kiswahili.
Ni Kiswahili.
Hii kesi vile inaonekana, huyu mzee ashikwe awekwe ndani.
Enga, enga, wewe, usiende,
Huwezi kuleta habari za urongo hapa mbele ya koti. Sikia,
Ndio.
usiende hivyo.
Kaa kimya.
fanya hivyo askari.
Yes.
Enga, mata, enga.
Pita upande huu.
Eka.
Mimi sijamuelewa vile ameniuliza Huwezi toa tu namna
Wewe pita upande huu, pita upande huu. Pita upande huu tafadhali.
Pita huko mzee.
hii.
Pita upande huu. Ndio wakati pita upande
Unakuja kutoa ushahidi wa urongo kwa nini?
Enga.
huu.
Kwa nini mnanifunga na
Pita hapa.
Tembea upande huu, tembea upande huu.
sijasema maneno vile kunaenda?
Hata hiyo Sunita yote ni watu waongo, wawekwe
Tembea upande huu.
Pita huko, pita huko.
ndani.
Upande huu.
Enda huko.
Patia huyu tishu basi.
Wewe
Wewe mzee.
Mambo ya tishu,
tembea huko.
Sasa mimi mnanifungia nini kusema ukweli?
ngoja nikwambie, hutarudi siku nyingine kuja kotini kuleta maneno ya urongo hapa.
Sijasema uongo.
Lazima useme, si umeapa pale kwamba utasema ukweli na ni ukweli kabisa. Kwa nini tena unarudi unageuka unasema tulichukua?
So what do you want from me?
Toka
Wewe ingia, wewe.
Nauliza tu, nauliza ndio nipate.
wewe, nenda huko.
Sasa hii ni maisha gani?
Nimekwambia. I told you.
Kiongozi wa mashtaka, hii kesi nimeitupilia mbali na huyu mshtakiwa awekwe ndani, mkiendelea na uchunguzi wa kutafuta mashahidi ambao wanaelewa habari ya hii kesi, na nawapatia muda wa siku 20.
Mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Nikipita hiyo siku kabla mjapata ukweli wa hii kesi, mshtakiwa awachiliwe mara moja.
Sasa mheshimiwa.
Just give me a
Na muwe mkileta kesi hapa kotini ambayo mnajua iko na ushahidi wa kutosha, sio kuokota tu watu huko mnaniletea hapa. Huyu sasa anakuja na anakubali kila kitu.
Yes.
Sawa mheshimiwa.
Ndio, lakini niko na bond.
Toka, kama uko na bondi uende ujaziwe, utarudi hapa mnamo tarehe 26 mwezi ujao.
Yes. 20 days to come.
Yes.
Thank you. Thank you.
Mnaleta kesi hapa bila ushahidi wa kutosha kwa nini?
Thank you.
Kuharibia koti wakati.
Ndio hiyo good. Watu kama hawa na hiyo.
Huyu bondi yake hapa. Ijazishe.
Lakini watu saa ingine wanafanya vitu vingine ya ujinga.
Wewe na wewe endelea kuongea, nitakuweka ndani sasa hivi.
Hapana, no, no, no.